Natumai umzima kabisa mtazamaji wa chaneli yetu hii ya Kismaty Media. Na pia unavyozidi kuendelea kusubscribe basi unakuwa unapata taarifa kadha wa kadha kila wakati, update mbalimbali, stories za mastaa za kijamii unakuwa unazipata namna hiyo. Na kwa siku hii ya leo basi story ambayo tumeamua kukusogezea ndani ya News Box, msanii wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz Januari 13, 2018, namaanisha siku ya jana, amemtambulisha rasmi mchumba wake mpya Tanasha Donna, raia wa Kenya ambaye ni mtangazaji wa kituo mojawapo cha radio maarufu sana kule nchini Kenya. Ameweza kumtambulisha mchumba wake huyo mpya kwa mama yake mzazi. Na kwenye utambulisho huo pia Diamond Platnumz aliweza kualika ndugu jamaa na marafiki ikiwemo Esma Platnumz na wengine kadhalika ambao wanaonekana kwenye video hii ambayo unaitazama hapa kupitia Kismaty Media. Hiyo ni moja story ambayo imetrend sana, na Diamond Platnumz kwenye ukurasa wake wa Instagram aliandika hivi hapa vifuatavyo. Kwenye kukutana na Mama Dangote sasa, akika pale vi emoji kimoja kikicheka kikifurahia, afu kaandika then she met my beloved mommy Mama Dangote. Ndio hivyo Diamond Platnumz aliweka pale caption yake, akaendelea pia na mengine hapa ambayo unazidi kuyasoma haya. Lakini pia story nyingine ndani ya News Box ambayo tunaamua kukusogezea story ya pili ni juu ya maandalizi ya video mpya ya ngoma ya Weusi ijulikanayo kwa jina la Wapolo. Kupitia ukurasa wa Instagram, Jinako Warawara ameposti video ambayo inaonyesha kama wamevaa ile kiara chuga, anamaanisha kimachalia ara, alafu akiwa anatembea hivi, alafu akaandika miondoko mbalimbali, Chugastani, link ni hapo juu, chap kidire Wapolo, muondoko wa nani unatisha hapo? Akamaliza namna hiyo. Kama unavyotazama pia hii video. Kumbuka ngoma ya Wapolo ni ngoma ambayo ni ya Weusi, imeweza kuproducer ni Ami Waves wa Switch Studio. Hiyo ni story ya pili ndani ya News Box. Tutoke nje sasa ya bara la Afrika, ambapo pia story nyingine na trend sana ni juu ya sakata la unyanyasaji wa wanawake kingono, ambalo shtaka ambalo analo R. Kelly ambalo linasumbulia sasa hivi na limekuwa likitrend sana kwa mambo mbalimbali. Sasa kilichoibuka ni kwamba binti wa msanii maarufu wa muziki Marekani R. Kelly anaitwa Joan Buku Abby Kelly ameamua kuweka wazi hisia zake juu ya sakata la unyanyasaji wa wanawake kingono linalomkabili baba yake. Binti huyo kupitia ukurasa wake wa Instagram amesema kuwa yeye na mama yake kama familia hawajajiingiza kwenye sakata hilo, kwani R. Kelly amekuwa akiitenga familia yake kwa muda mrefu. Ameandika mengi sana hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kama unavyotazama hapa, ameandika mengi kweli kweli. Lakini Abby amedai kuwa sakata hilo la unyanyasaji kingono yeye kama msichana limemuathiri sana anaposikia baba yake amefanya ukatili huo. Mama mzazi wa binti huyo mwenye umri wa miaka 20, Andrea Kelly, ni mmoja ya watu walioonekana kwenye doc series ya Surviving R. Kelly akielezea namna alivyonyanyaswa kingono. Hiyo ndio story ya mwisho ambayo tumekusogezea kwa siku hii ya leo kupitia News Box ndani ya Kismaty Media. Wakati mwingine tena, The Rich Voice langu jina. Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.